Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Hujambo na karibu sana mtazamaji wetu wa Bwigane TV, tuzungumze yale ya kimichezo yanayojiri hapa nchini Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Kutokea katika klabu ya soka ya Simba, leo hii tunaona aliyekuwa nyota wake Clatous Chama Mwamba wa Lusaka amewaaga wapenzi, mashabiki na wanachama klabu hiyo ya soka ya Simba kwa ujumbe mrefu aliouandika kisha kamalizia na hashtag nguvu moja. Chama ambaye ameitumikia klabu ya soka ya Simba kwa muda wa miaka 6 kutokea huko nchini Zambia, ameiandikia klabu hiyo ya Simba ikiwemo pia mashabiki wake pamoja na wanachama ujumbe ambao unasomeka kama ifuatavyo: Thank you Simba, kwa maana ya asante Simba. Dear Simba family, 6 years ago I came to you as a stranger. Miaka 6 iliyopita nilikuja kwenu kama mgeni. You gave me a purpose and you challenged me to become the best version of myself. Mlinipa changamoto ambayo ilinifanya mimi nionekane mtu bora sana. We conquered this land together, expanded our territory to other parts of Africa and the rest is history. Tulitawala ardhi hii pamoja, kisha tukaendeleza ubabe wetu nje ya mipaka ya Afrika, nje ya mipaka mpaka huko Afrika, na kilichobaki ni historia. After 6 years of great joy, pride and purpose, our intertwined fates take a different turn. Baada ya miaka 6 ya furaha ya pamoja pamoja na fahari, hatimaye mambo yamekuwa vinginevyo, mambo yamegeuka. I have nothing but respect for each other of you for the love and support you have given me all these years. Sina cha kuwalipa zaidi ya shukurani na heshima ambayo ninayo kwenu nyote ambao mlinipa heshima katika miaka yote ambayo tumeishi kwa pamoja. Na hakuna, and no one can change the history we made together, na hakuna ambaye anaweza kubadili kile ambacho tumekitengeneza ama tumekifanya pamoja. Hakuna anayeweza kubadili historia. They say the show is not over until the faithful sings, and I believe this song is worth your time. Na wanasema kwamba hakuna anayeweza kubadilisha kile ambacho kilitokea, nami I wish you all the best and we will continue seeing each other. Ninawatakia kila laheri na tutaendelea kuonana. Akamalizia na nguvu moja. Huyo ni Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka, ambapo katika caption yake ameandika neno moja tu, thank you Simba. Lakini kwa kupitia maandiko ama kwa kupitia kile ambacho mashabiki wa soka wamecomment kwenye peji yake, kuna hii kutoka kwa Haji Sunday Manara aliyekuwa msemaji wa klabu ya soka Young Africans. Amesema, kwani unavaa namba ngapi kiatu? Bado ile ile 43 au nipo duka la Adidas hapa? Huyo ni Haji Sunday Manara ambaye alishawahi kuwa msemaji wa klabu ya soka ya Simba, na ikumbukwe katika Simba Day moja Haji Manara alimfunga kamba za viatu Mwamba wa Lusaka wakati wa utambulisho wake, kisha akambusu kwenye goti kwa ishara kwamba ni miongoni mwa nyota ambao wanatarajiwa kufanya makubwa. Lakini pia Musa Kitale naye akasema mwenye panado za Kenya naomba. Huyo ni shabiki wa klabu ya soka ya Simba, naye akisema kwamba mwenye panado za Kenya yeye anaomba ili apunguze ama atulize maumivu. MC Mboneke akasema wewe ndio icon ya mpira, wewe ndio goat wa mpira, ulipo tupo, kasoro kuzimu tu. Kwa maana kama alikuwa ni shabiki wa klabu ya soka ya Simba, basi MC Mboneke anahama naye kwenda klabu ya soka ya Yanga. Chama wana Simba tukudai chochote kaka, kila laheri. Ally Kamwe yeye anasema thank you Kolo. Huyu ni msemaji wa klabu ya soka ya Young Africans, naye akisema thank you Kolo, kwa maana akiwatania watani zake Simba. Mkubwa Kambi anasema unaposema thank you Simba unamaanisha nini? Akaunti ya Simba hujui ukawatagi, acha kiburi. Huyo ni Mkubwa Kambi naye akisema vile. Lakini comment zimekuwa ni nyingi sana, ambapo ujumbe huu tangu umetumwa ni watu zaidi ya 5,000 mpaka 6,000 ambao tayari wamekwisha comment kwenye ukurasa wa Mwamba wa Lusaka, Triple C Mwamba wa Lusaka, Clatous Chota Chama. Ikumbukwe tarehe 1 mwezi wa 7 alitambulishwa pale kunako klabu ya soka ya Young Africans. Mwamba wa Lusaka Clatous Chama alitambulishwa pale kwa wananchi na ikawa ndiyo safari yake ya maisha mapya chini ya jezi za kijani na njano imeanza rasmi. Wengi wakawa wanasema kwamba haiwezekani Yanga wakamtambulisha Chama bila jezi, huenda kutakuwa kuna U-turn ambayo itafanywa na mabosi wa klabu hiyo ya soka ya Simba, lakini imethibitika kwamba Mwamba wa Lusaka anaondoka baada ya ujumbe huo.
Endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii kujua kile ambacho kinaendelea. Endelea pia kucomment hapo chini kwa ajili kama kutakuwa kuna swali ama kutakuwa kuna kitu ambacho ungependa kufahamu zaidi, basi utafahamishwa. Hii ni Bwigane TV.